Niombe sana tushikamane. Nafahamu wanasiasa wanawaza, oh, amekuja kutukandamiza. Hapana, mimi sijaja kutengua torati. Kwa hiyo hata mkiwa na mipango yenu hivyo vyama vingine, mkijisikia kunishirikisha nishirikisheni. Mkihitaji hata mchango wa mafuta, kama tuna uwezo kama mkoa tutawachangia ili tuijenge Arusha yetu. Jambo la tatu, nafahamu Arusha ni mji wa kitalii. Daktari Samia ameamua kwa makusudi kuipendelea Arusha, hata akamtoa mwanawe wa pekee ili aje aungane nanyi. Angeweza kuniacha nikafanya kazi ya uenezi, na amesema mwenyewe nimeifanya vizuri, nimeifanya vibaya. Wangapi walifurahia kazi ya uenezi? Lakini kwa kuwapendeni wana Arusha, akasema Makonda, nenda kaanzie pale alipoishia kaka yako Mongella. Na katika utalii maeneo matatu, utalii wa kwanza ambao Daktari Samia ameufanya ni kufanya Royal Tour. Na alipotoka Marekani, kituo chake cha kwanza katika nchi yetu ya Tanzania, alitua KIA kuja kusema nanyi katika uzinduzi wa Royal Tour. Alitaka kila kijana, kila mama, kila muuza mchicha amletee mtu mwenye pesa ili maisha yake yaende. Na ndio maana leo hii utalii umevunja rekodi. Katika hilo ameniagiza nishirikiane na ndugu zetu wa uwekezaji kuhakikisha tunaongeza hoteli za kutosha Arusha. Tukiongeza hoteli tumeongeza ajira. Tukiongeza ajira tumeongeza kipato kwa wakulima, na hivyo tutaboresha maisha ya wananchi. Kwa mfahamu, hiyo ni dhamira yake. Sasa hivi takwimu zinatofautiana. Ukiuliza watu wa maliasili watakwambia tuna vyumba 3,000 Arusha. Ukiuliza mkoani hapa kwa Lasi atakwambia tuna vyumba vingapi? Karibia 4,000. Ukienda kwenye bodi ya utalii wana vyumba havizidi 2,000, 2,500. Eti hizo ni takwimu za mkoa mmoja. Unajiuliza hawa watu wanatofautiana familia zao, si wote wa serikali? Kwa nini hawana taarifa tofauti? Maana yake tuna upungufu wa vyumba kwa ajili ya wageni wetu.